Nasikia nataka mabinti ambao wanatafuta kuolewa hapa. Nataka wanaotaka ndoa waje mbele, watu wanaenda mbele. Mimi nakaa backbench naangalia. Kuna mtu namuona yuko pale ana shepu. Sema nasikia haya vijana ambao hamjaoa naomba mje. Ujue watu wanakuambia usichague mwenye shepu, lakini kiukweli ule ni uongo. Kila mtu anataka mwenye shepu. Asilimia kubwa, especially mimi. Tunawahi pale. Mimi nawahi hadi tunavutana mashati. Kufika pale karibu na mwangalia yule dada huyu, anapandaga kitambaa cheupe na kapandaga juu ya meza huyu. Mchungaji ambia ndio huyo huyo wa kwako. Ambia hapana mchungaji, huyu siye. Huyu siye. Nakataa. Lakini pia pesa. Mke mwema lakini kwa ndio pesa ni muhimu, lakini mke mwema au mpenzi mwema na pesa pagumu. Jue siku hizi wanawake wakiwa wanaomba ndoa, wanaomba nataka mme anayefanya kazi CRDB, ana mahela yake, ana nini. Alafu Mungu ajali hela ujue, anakutafutia mtu kama mimi. Hela sina. Naingia kwenye mahusiano, picha inaanza na wiki moja unapata message. Kiwanja anakutumia, kiwanja kinauzwa Boko mita 130, mita 230. Unaangalia ile message hii. Hizi mita ni square, ni upana, ni nini? Hizi mita huu kubwa ni square, ni upana. Anakujibu hizo ni milioni. Milioni pesa? Unakumbuka tulipambana kununua gesi tu jana 56,000. By the way, huo humo na struggle, hela nazo ni ngumu, zinanitesa. Zinatesa kila mtu hela. Juzi juzi tulikuwa kwenye daladala, mtu akapandisha mashetani. Nimekaa pale. Nataka damu yake. Nataka kwenda akamuuliza, nataka nini? Tumetumwa damu yake. Mko wangapi? Mko wangapi? Tuko wanne. Mnajua nauli ni 600 kila kichwa eh? Washikaji wakajibu, wawili ni wanafunzi. Hela ngumu, hela ngumu hata kanisani yani. Hata kanisani hela ngumu. Mimi nakaaga backbench ya kanisani kwa sababu kuna muda unapitiwa na usingizi, ni hali ya kiroho tu. Unasikia kidude cha sadaka kikapu kimepita mara ya kwanza, nikitoa naambia washikaji tumetoa hiyo. Tumetoa, tutakumbushana. Washikaji na wewe, kwa sababu ujue kile kisanduku kinapita mara mbili, unaweza ukasahau. Ukatoa mara ya pili. Na mchungaji naye achelewi, utasikia hicho cha mara ya pili ni kwa ajili ya kufungua milango ya baraka. Sasa kilopita sisi tumefungua milango ya baraka. Ni nani amefunga sasa? Utasikia ulifunga kwa uzinzi wako. Lazima tufunge milango. Lakini tumemaliza tulifungua. Watu hawaelewi. Na nyanyaswa bure na pesa. Lakini pia kwa sababu mimi ni mtu wa kiimani kidogo, nakaa mbali na watu masuala ya pombe, ingaje rafiki zangu asilimia kubwa ukiacha Kapandila ni watu wa bia. Watu wa bia, kama kuna watu naamini wataenda mbinguni ni walevi. Walevi mimi naamini wataenda mbinguni kwa sababu wale washikaji. Siku moja amenipigia simu saa 6 usiku. "Wewe bwana wangu wewe, njoo tulewe." Naambia bwana mimi nimempokea Bwana, siwezi nikaja kulewa. Unasikia anaongea, kwa hiyo bwana wako hataki wewe unywe pombe, si ndio? Alafu nasikia kabisa kuna jitu jingine pembeni naongea, si aje na bwana yake watakunywa hata juisi ya embe. Naona Hapo ukienda hata kule usizanie kwamba walevi ujue wanakupenda kiasi kwamba wanaweza wakakuua. Siku moja nimeenda na washikaji wa twende tutoke nini tukapige tukaenjoy, ambia bwana mimi na dozi ya malaria. Awe twende utakunywa hata maji. Kwani nini lazima kufika pale mwanangu. Alafu anapatikana mtu mmoja atasikia wewe mimi daktari. Unaweza ukanywa pombe. Mimi nimekuruhusu. Wewe nakatazwa. Unaweza ukanywa pombe. Unaweza ukaamini huyu mwamba daktari kweli. Sikio nilikunywa pombe naanza kusikia ganzi kwenye vidole. Kama mwanangu naanza kusikia ganzi. Wewe si daktari? Niambie, mimi daktari wa mapenzi. Lakini jamaa angeniua yule. Jamaa angeniua. Walevi wana issue na tena walevi wanaweza kuwa hata wanataka kulewa ila wana mzinga mmoja. Mimi naamini watu wanaenda mbinguni. Wana mzinga mmoja, wanauheshimu, wanaweka katikati, wanauombea. Yaani wanatafuta mtu wa kuombea. Utasikia, Baba, tumeleta mvinyo mbele yako. Tunaomba ukaubariki, ukawe nuru inayoyumba yumba kurudi manyumbani baadaye. Na walivyo kampani zote, afu Wakatoliki ndio asilimia kubwa walevi, kampani zote za walevi. Utasikia mtu kaanzisha pambio kama vile Mwenye kiu. Yaani wanaiombea pombe hiyo. Guys, you're a nice crowd. Thanks, that was my time.